Ya kwiti nakanisa kopo ya masanga na nga.
Maelfu na maelfu ya Wakongo walijitokeza kuhudhuria maziko ya kitaifa ya mfalme wa rumba Rochereau Tabu Ley mjini Kinshasa siku ya Jumatatu. Siku hiyo ilitangazwa siku ya mapumziko ya kitaifa na ibada ya maziko ilifanyika ndani ya bunge la taifa. Mashabiki wa mwanamuziki huyo wa Afrika mwenye kipaji cha muziki na kujulikana kama mfalme wa rumba alifariki Novemba 30 akiwa na umri wa 76 katika hospitali moja mjini Brussels, Ubelgiji, ambako alikuwa anatibiwa kiharusi alichokipata mwaka 2008. Huko Brussels, mamia wa Afrika wanaoishi uhamishoni walihudhuria ibada ya kuaga mwili wake katika kanisa kuu la Katoliki la Saint Michel Saint Gudal. Marafiki na jamaa zake Tabu Ley walikuwa nje ya kanisa wakati kundi la wasanii wa Kiafrika wakiwa wamevaa nguo nyeupe walipobeba jeneza lake alipofika kanisani kwa ibada. Armanda Malapa, mmoja kati ya watu waliokuwa na Rochereau mnamo miezi 6 yake ya mwisho huko Brussels, anamkumbuka kama mtu mkarimu na mkubwa.
Je dirais tout simplement que c'était un grand homme. Un grand homme.
Nitasema kwamba alikuwa mtu mkubwa aliyeacha makumbusho yake Afrika kupitia muziki.
Il a laissé ses empreintes à travers la musique.
Baada ya ibada hiyo, watu walipita mbele ya jeneza na kutoa heshima zao za mwisho. Mwili wa Rochereau Tabu Ley uliwasili Kinshasa wiki moja baada ya kufariki, na mfalme wa rumba alipokelewa kwa safari yake ya mwisho kwa huzuni na majonzi na maelfu ya watu waliofika kupokea mwili wake kwenye uwanja wa ndege. Mwanamuziki Papa Wemba amesema
C'est un vrai vide qu'il a créé en nous. Mais seulement ce vide-là va être comblé par ses chansons.
Anatuacha na upweke ndani yetu, lakini nadhani upweke utajazwa na nyimbo zake, na ninaweza hata kuthubutu kusema huenda yeye ndiye mwanamuziki pekee duniani aliyeimba zaidi ya nyimbo 1000 za mapenzi.
Par ses chansons. Et j'irai très loin ici pour dire que
Natoa heshima zangu kwake yeye.
akiwa pamoja na magwiji wengine wa Kongo kama vile Joseph Kabasele aliyejulikana sana kama Le Grand Kallé na Nicolas Kasanda au Nico. Tabu Ley anasifiwa kwa kuanzisha muziki wa rumba mtindo wa Soukous kwa kuchanganyisha muziki wa rumba wa Kiafrika na Kicuba. Mkazi mmoja wa Kinshasa, Hilary Mukabe, anaeleza kwa usikitifu.
Tabu Ley est parmi les plus grands en ce qui concerne la rumba.
Tabu Ley ndiye gwiji la muziki wa rumba. Nadhani alirithi kipaji chake kutoka kwa wazee kama vile Frank Lassange, Kabasele, na yeye ndiye mtu pekee aliyebaki katika kizazi hicho. Kizazi kipya cha leo hakijaweza kubuni chochote kipya, tunaweza kusema wangali wanapata kivutio kutoka kwa muziki wa Tabu Ley. Kwa hakika tumempoteza mtu mkubwa.
Akiiga wimbo mojawapo wa Tabu Ley Mallory, Bwana Willy Mangoli Muanda mwenye kampuni ya Vis-a-Vis International mjini Kinshasa ambako Tabu Ley alikuwa akiimba, anamkumbuka rafiki yake kama mwanamuziki aliyekuwa na kipaji anayehusudiwa na wasanii wengi waliojaribu kufanya maisha katika biashara hii ngumu ya muziki. Anasema
Il y a eu beaucoup de petits Rochereau dans notre jeunesse. Tout le monde voulait être comme Rochereau.
Kulikuwa na Rochereau wadogo wengi tulipokuwa vijana. Kila mtu alitaka kuwa Rochereau. Na hata ikiwa kumekuwepo na mabingwa wengi tangu wakati huo, lakini hakuna aliyeweza kupatia sauti yake. Sio wanamuziki wengi wanaoweza kutunga wimbo kama alivyofanya yeye. Alikuwa sawa na kile watu husema moja kati ya milioni. Na huyo alikuwa Master Tabu Ley, na kila mtu alikuwa nyuma yake.
Kolo nakokufa ngai motu ya kwiti.
gwiji hilo la muziki wa rumba alizaliwa mwaka 1937 katika jimbo la mashariki la Bandundu wakati wa ukoloni wa Ubelgiji huko Kongo. Katika miaka ya 1970 alikuwa mwanamuziki wa kwanza wa Kiafrika kuimba katika ukumbi mkuu wa muziki mashuhuri Olympia mjini Paris, ikichukuliwa ni mafanikio makubwa kwa mwanasanii yoyote duniani kufanya hivyo. Rafiki yake Muanda anasema
C'était presque le Congo qui allait jouer en phase finale de la Coupe du Monde, disons.
Alikuwa mwanamuziki wa kwanza kucheza katika ukumbi wa Olympia. Kwetu sisi tulioshuhudia hiyo hapa Kinshasa tulikuwa wangali wadogo. Ilikuwa karibu sawa na Kongo kwenda kucheza fainali za kombe la dunia.
Na ilipoonyeshwa kwenye television, tulisubiri kumwona pamoja na mkewe. Ilikuwa wakati maalum kabisa, sio kama hivi sasa ambapo kila mtu anakwenda kucheza hapo.
Mbali na muziki, Tabu Ley alijaribu kujihusisha na siasa mnamo miaka 1980, lakini alilazimika kwenda uhamishoni hadi Ulaya mwaka 1988 baada ya kutoa nyimbo nyingi zilizoukosoa utawala wa Mobutu Sese Seko. Alirudi nyumbani baadaye mwaka 1997 baada ya kupinduliwa Mobutu na kutumika kama waziri katika serikali ya Mzee Kabila. Marafiki na familia walikusanyika katika ukumbi wa bunge la taifa ambako jeneza lake liliwekwa ili wananchi waje watoe heshima zao za mwisho na ibada maalum kufanyika. Wanamuziki wenzake kama Koffi Olomide na Papa Wemba walikuwa kwenye ibada ya maziko wakiimba nyimbo za marehemu Tabu Ley zilipochezwa wakati wa ibada hiyo. Baada ya ibada ya maziko, marafiki na familia walifuatana hadi makaburini katika mji mkuu wa Kinshasa ambako Tabu Ley alizikwa. Wakati wote wa maisha yake ya miaka 46 kama msanii, Rochereau Tabu Ley alitoa nyimbo 2000 na albumu 250. Mola amlaze pema. Abdu Shakur Abud, Sauti America.